Mnashangaa ati mnashangaa venye Kanyari amemourn Betty for long na kufanya hivyo kwa sister yake. We welcome guys, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So stay tuned tukiendeleza na hii story ambayo sahi ni popping na watu ma DCI, sijui tuwaite ma DCI ama ni watu tu wa kuchunguza wengine, wamecome up na this a story, new story. So iko hivi, ni nani ajui Pastor Kanyari? Hakuna mtu amjui. Ni nani ajui Betty Bayo? Unless you live under a rock, wewe ndio hujui hao watu. So Betty Bayo tulimpoteza last month, last month but one, that was on November 10th, and it's like one month ago na tusiku hapo. And kuna kitu ambacho kimeanza kuibuka, kuna maswali watu wanajiuliza, and guys, hizi maswali tutaenda kuzi fafanua. Hata nyiko comment section, wacha nione maoni yako, what you think, cause mimi peke yangu I can't do it, I can't, siwezi. Lazima nataka watu wa kunisupport, watu wa kuniambia iko hivi na hivi. And make sure you keep comment section respectful. Kama ni correction, make sure una correct in the right way, si matusi, okay? Yeah. So guys, Kanyari alipoteza mama wa watoto wake ambaye ni Betty Bayo. Hapo alikuwa na watoto wawili, that is Sky and Danny. Najua most of you guys know that. And kulingana na story is that Kanyari anapenda sana watoto wake sana. Huenda Kanyari alifail as a husband, but hajafail as a father or as a good father to those kids. Kwanza kama kuna kitu Kanyari huweka mbele, watoto wake, na si watoto tu wawili. Mlionanga akiintroduce the other kid ambaye ni first born wake. Huyo ndio first born, alafu kuna huyu second born. So kuna hivi, Kanyari alikuwa na sister ambaye alikuwa anajulikana kama Starlet Wau, mwenye alipatikana ameuliwa kwa apartment fulani pale and all that. And watu wanasema that hii maombolezi ya Kanyari imekuwa too much, amemourn Betty for long and yet hakuwa bibi yake, alikuwa already ashaolewa na Tash, akamtolea sijui mahari and all that. But guys, pause, pause hapo, pause hapo, nikujulishe ukweli. Kuko hivi guys, yes, Betty na Kanyari waliachana na Betty akatoka na watoto wa Kanyari. Haimaanishi that Kanyari hakuwa anapenda sister yake, alikuwa anapenda sister yake, but hapa huu ni bibi yake na ambaye saa hii alikuwa ashatoka kwake, but alikuwa na watoto wake, alikuwa na damu yake. How can you like, ni aje your ex atapass na uanze kucelebrate? I mean, that is madness. Yes, happen. And huenda hii time Betty alitoka kwa Kanyari, Kanyari hakuwa amekosea Betty, hakuwa amemkosea. Ni ile tu zile mascandals, zile zilikuwa mascandals za 310, mambo na kanisa and all that. Sitaki kurudia hiyo story. And hiyo ndio ilifanya kitu Betty akatoka, so alitoka. So hiyo ni kitu haikuwa planned. So huenda hata Kanyari alikuwa bado anapenda Betty deep down his heart, but alishindwa na kusimp, alishindwa na kumbembeleza tena arudi, kumbembeleza arudi. Unajua hizi vitu happen by the way. Yeah, sijui kwenye hata tulikuwa, but let me nimeget nimewambia hizi vitu happen, unaweza pata that na ni in many like hizi vitu happen, unapata like ni mwanaume ame break up tuseme na wife ama girlfriend, but anampenda, but at the same time hataki kunyenyekea, hataki kuonekana ati yeye ndio wa kwanza kunye. Maybe Kanyari alifall to that and akasema that wacha akae, akitaka atarudi, na maybe naye Betty alikuwa ameamua, alikuwa ametoka akitokanga. Maybe hata yeye alikuwa alisema tu maybe huyo mwanaume na mimi na yeye tena, because there was a lot, haikuwa tu kitu rahisi vile tu mnafikiria. So watu wenye wanasema ati oh, maybe Kanyari sijui kwani hakuwa ipenda sistake, amemourn sana Betty kuliko hata Sistake ambaye alikuwa damu yake. Tuache kusema hivyo guys, tuache kusema hivyo, wacheni Kanyari amourn mama ya watoto wake. Hata amourn akose kumourn, Betty will remain to be the mother of his kids. Watu waki like tuseme watu wakiongelelea watoto wake, lazima Betty atakuwa mentioned cause ni yeye aliwazaa, ni yeye aliwaleta kwa hii dunia. So wamourn akose kumourn, hakuna any difference, bado atabaki kuwa mama ya watoto. And hiyo inatupeleka kwa wale wanaume ambao like ukikosana na bibi uko unashinda kumutusi, unamuanika, wengine hata unaonanga wakileta zile manudes kwa mtandao kuanika mama ya watoto wako. Hawajui in future hizo vitu zitakuja kuaffect wale watoto, right? But I just love how Kanyari anapenda watoto wake, au Kanyari anatake watoto wake. Si wanaume wengi. Unapata mwanaume juu mama ameondoka, ameenda ameolewa kwingine, watoto anaanza kuwatesa. Endeni muitishe mama yenu pesa, endeni huko kwa stepdad wenu. But Kanyari hata wale watoto wakiwa kwa stepdad, ako na energy, ako na nguvu ya kutumana hadi shopping kwa nyumba ikabishwa ambayo kuna mwanaume mwingine ndani. Who does that? Ni kumaanisha Kanyari yeye anapenda watoto wake zaidi ya anything kwa hii dunia. Like watoto wake ni first priority kwa life yake. Na I feel like Kanyari, Oga Obinna au ni wanaume mnapaswa kukuwa mnafuata mfano zao. Nyi wanaume wenye mna wachilia wachilia watoto wenu wanaanza kuteseka teseka huku, unapachika msichana wenyewe mimba ati mimba, alafu unatoroka unaenda. Ukisikia ameolewa unasema mtoto asaidika huko. What is that? Tujifunze through this man. Najua wako na wamefanya mambo mingi mabaya, but sometimes tunapaswa tuangalie at the good side, ile side yenye iko na at least light. Tuache kufocus on the dark side kila wakati, mambo yenye mabaya huyo mtu amefanya nini nini, no. Sometimes pia tuangalie ile side fiti huyo mtu alifanya ikakufurahisha ama ikafurahisha watu, yeah. Hata watu wenye wanasemanga Kanyari ana vituko, unasikianga tu mtu amekuja anasema that kitu inafanya ni respect this man Kanyari ni vile tu anapenda watoto wake. Ni vile anawajali, hajaiwaachilia. Hata mama yao akiwa alive alikuwa bado ana text Kanyari amtumie upkeep ya wale watoto, school fees ya wale watoto, like hajaichoka na kuwalea. So sioni haja ya kuja tena anze wenye mnasema mlikuwa mnataka after burial aache kutaja taja mama ya watoto wake, ama mlikuwa mnatakaje? Wachaneni na yeye, maybe that is the only way anaweza heal, kutajataja Betty and all that. Yes. So tuache maneno mingi, tuache siasa mingi, tukubali that Betty alikuwa mama watoto wa Kanyari, na hata amourn hata mwaka mzima hakuna shida. Kwa siku moja washaikaa kwa nyumba na yeye, kwa kitanda moja na yeye, so acha afanye kama yeye. But I understand, naelewa binadamu ni kina nani, ni watu ambao wanapenda, yani sometimes binadamu kuwa mpetty sana kabisa, like that is pettiness. Mtu tu aliangalia hivi aka Kanyari hakuomboleza sistake sana, sasa anaomboleza Betty sana nini nini. We, unajua kuheal from a loss si kitu ya rahisi. Kuheal from a loss, eh? Si kitu rahisi, ina taking time. Hata wengi huenda hivi for 2 years ama one year. So guys, mimi I don't know what you think on your side. Do you think that binadamu wako petty? Sometimes wako too petty.
Tell me why mtu akuja aseme that Kanyari amemwona sana Betty kuliko hata sister yake damu yake. Pia huyu Betty amembebea watoto wake ambayo ni damu yake pia, so kuna connection. Tuache so siasa mingi. So that is it. Let's meet again on our next video.